A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ujumbe wa leo tuangalie aya katika suratul Qiyama, la uqsimu bi yaumil qiyama ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin 'ala an yuhyiya al-mauta. Sadaqa Allahu al-'azim. Katika aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza na kuuliza. Kuna kitu kinaitwa al-istifhamu. Al-istifhamu ina vyombo tofauti tofauti, lakini istifhamu ya hapa ni imetumika alhamzatu, ayahsabu. Hunaka fi'lu mudhari ambayo imeanziwa na alhamza. Ayahsabu ay ayadhunnu, je, anadhani huyo mwanadamu? Ameanza na kuuliza Mwenyezi Mungu. Sasa istifhamu katika kanuni za kilugha wanasema talabu maarifati shay'in, ni kutaka kujua jambo. Lakini je, tujiulize swali, hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji kujua? Kwani Allah hajui? Talabu maarifati shay'in hii kwa upande wetu sisi, lakini istifhamu hizi anapozileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha sisi tujiulize sisi, alafu tuangalie usahihi uko wapi. Ikiwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mifumo yote na hana shida yoyote ile, akasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabuduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu minhum an yut'imuni, kwamba nimekuumbeni kwa lengo la ibada, sihitaji nyinyi kwamba mnipe riziki wala munilishe. Sasa Mwenyezi Mungu anapouliza kama hivi, maana yake nyinyi wenyewe sasa ndio mujiulize maswali sasa na mutambue. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza, hivi anadhani mwanadamu kwamba ataachwa tu hivi hivi? Yaani katika ulimwengu huu aishi tu anapotaka yeye, awadhulumu watu, asiswali, asifanye lolote katika wajibati, maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, afu aache tu hivi hivi aachwe. Ndio anauliza Mwenyezi Mungu, ayahsabu al-insanu ayutraka suda, hivi huyu mwanadamu anadhani kwamba ataachwa hivi hivi tu? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuielezea asili ya mwanadamu ametokea wapi, alafu mwanadamu huyo ajue kwamba nani ambaye kamwezesha mpaka amefika hapa. Akijua asili yake sasa ndio wajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anayo mamlaka makubwa zaidi kwake yeye, alikuwa anaweza kuamrisha jambo kubwa zaidi kuliko haya ambayo anaamrishwa kwamba afanye ibada, alafu akaachiwa nafasi ya kufanya mambo mengine. Kiangalia asili yake ambayo mwanadamu amepitia, mwanadamu huyo ajue kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ana uwezo wa kukuambia wewe kwamba ikiwa kama mimi nimekuwezesha wewe umekuwa hivi, basi usifanye lolote, maisha yako yote usitumie hata katika mambo mengine.
Mwanadamu huyu akielewa kwa kuisoma ile asili yake, akiangalia ile asili yake ametokea wapi, kwamba lam yakun shay'a, hakuwa chochote kile, basi yeye mwenyewe ile kujidhalilisha ataona kwamba alikuwa anapaswa afanye mambo ya wajibu kushinda hapa. Ndio maana wale wacha Mungu baada ya kuwa wamejua vitu kama hivi na kusoma vizuri Qur'ani, wakajizidishia mambo, wakazidisha yale ambayo wameamrishwa wao wakaongeza. Wanahisi hata kwamba maamrisho ya Mwenyezi Mungu bado hawakutenda vile ambavyo Mwenyezi Mungu watamridhisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea, alam yaku nutfatan, hivi huyu mwanadamu hakuwa nutfa, tone la manii? Mwanadamu huyu hakuwa tone la manii? Anaulizwa alistifham, hakuwa tone la manii huyu? Hunaka alistifham. Thumma kana alaqatan, kisha tone hilo la manii likapitia katika hatua, baada ya kuwa tone la manii likaenda kuwa pande la damu. Fa khalaqa fasawa, kisha Mwenyezi Mungu yeye baada ya hapo ndo akafanya kazi yake ya kuumba na kuweka sawa. Sasa ndio kaanza kuona hii pua, huu mdomo, umekuja umezaliwa, unajiona wewe ndio wewe. Faja'ala minhu zawjaini dhakara wal untha, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia pande mbili, pea mbili, azaujaini, akajalia mwanaume na mwanamke. Sasa ukiangalia yote haya kuna makubwa. Ukisema uziangalie kiundani hizi haya kuna makubwa. Na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayauliza baada ya kuwa mwanadamu yeye ana kawaida ya kupinga pinga kuhusu kufufuliwa.